Tuelekee kaunti nambari 6 ambapo chama cha ODM huko Taita Taveta kimeandaa uchaguzi wa viongozi mbalimbali ngazi ya kaunti, huku mgawanyiko wa wanachama ukijitokeza baada ya seneta wa kaunti hiyo Jones Mwaruma kutangazwa kuwa mwenyekiti. Na licha ya mgawanyiko huo, Seneta Mwaruma anasema ataunganisha wanachama wote ili kuhakikisha chama hicho kinapata uungwaji mkono katika kaunti hiyo na ukanda wa Pwani kwa jumla. Huyu hapa Julius Joho na maelezo zaidi.
Baada ya uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha ODM ngazi ya kaunti kutangazwa kuwa seneta wa Taita Taveta Jones Mwaruma kuongoza kaunti hiyo, tangazo hilo halijapokelewa vyema na baadhi ya wanachama wa chama hicho cha Chungwa.
Safari nani alikuja?
Mwakilishi wadi wa kuteuliwa na ODM katika bunge la kaunti ya Taita Taveta Anisa Mwakio akijitokeza na wafuasi wake kupinga uchaguzi huo.
Watu ambao wamesimamia kura, returning officer, presiding officer, clerks, ambao tena ni members katika hiyo, ni members katika hiyo register. Sasa nauliza, is it fair wewe uwe ni mchezaji tena uwe ni referee? That's an illegality already.
Kwa hivyo sisi kama vijana tulikuwa tushiriki baada ya kina mama kwa uchaguzi huo, lakini katika hali tuliyoiona iliyotumika katika uchaguzi wa mainstream, kifua kilichokuwa kikitumika na wanaoongoza uchaguzi huo, tulisema sisi hatutakuwa rubber stamp ya ku sanitize process hiyo.
Wakati huo wanachama wa ODM wamelaumu maafisa waliosimamia uchaguzi huo.
Hatujaona anything from head office. Kuanzia polling station, tumetoka polling station tukaenda ward, tukakuja mpaka kwa sub county. We have not seen anything. Na hiyo wote tulikuwa bwana senator hatukumwona mahali kokote, hakufanya chochote.
Hata hivyo, Seneta Jones Mwaruma ameahidi kuhakikisha chama hicho kinaungwa mkono katika magatuzi yote ya Pwani.
Nashukuru delegates kwa kufanya uchaguzi ulio wa amani, na nashukuru delegates walionipigia kwa sababu nilishinda kura 49 na yule mpinzani wangu Mheshimiwa Mlolwa akapata kura 17, na kwa hivyo namshukuru kwa sababu amekubali kushindwa. Kwenda mbele, tutaingia mashinani ili kufufua chama chetu cha ODM.
Lakini imefika kwa kaunti sahii na wauma wao. Kwa nini waume wakati yeye mwenyewe kama Mheshimiwa Anisa alikuwa amejiweka kwa mainstream, na sheria huwezi kuwa kwa mainstream ukimbia uchaguliwe kwa women. So sheria ni kwamba women wachaguane, youth wachaguane na mainstream wachaguane.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni iwapo pande hizo mbili zitaafikiana ili kuimarisha chama hicho cha Chungwa ambacho kwa muda kimepata ufuasi mkubwa eneo la Pwani. Julius.